Hallelujah. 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 Ingawa ni kwa kuchelewa, lakini nimruhusu Albert aweze kuzungumzia kidogo, lakini kabla kuzungumzia nipe kitabu, kuna kitabu chake hapo kwa nimekaa hapo. Nipe nafasi aweze kuzungumzia kuhusiana na kitabu chake hiki alichoandika, Maisha Bila Tamaa ya Zinaa. Kitabu hiki amesema kwamba amekiandika kabla hajaoa na kingine anaweza kuja kuandika baada ya kuoa, na hajui atakuja kuoa lini au atakuja kukiandika lini. Lakini kitu pekee ninachoweza kuzungumzia kwamba kitabu hiki kinaweza ikawa taarifa sahihi za hali ambazo unahisi ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu. Kitabu hiki ninaamini maeneo yoyote utakayoangukia kusoma yataanza kukupa, yataingiza anma, iko roho itatoka ndani ya maneno yale. Iko roho itatoka ndani ya maneno yale na itakuwa itaingia kwenye maisha yako. Sababu kinachokuhangaisha juu ya wanaume au wanawake ni roho. Kinachokuhangaisha ni taarifa na maelezo fulani ambayo yaliunda roho fulani, yakaunda uwezo fulani. Ule uwezo ukakaa ukawa unakupelekesha. Kuna taarifa unaweza ukazisikia zitaondoa ule uwezo uliokuwa unakupelekesha na kukufikirisha tofauti kabisa juu ya mwanamke au juu ya mwanaume. Tokea hapo, sura, umbile, sura, umbile, mwonekano wa mwanaume au mwanamke utaondoa miongoni mwa majaribu yaliyomo duniani. Kuna wakati mwingine ukisikia mtu anasema najaribiwa, ukisikia mitaani huko kugumu kweli, tunajaribiwa, najaribiwa, nawaza usiku, nawaza, nasema Mungu, hivi hii kuna dunia hiyo, kuna watu wanaishi hiyo dunia. Baadaye unakuja kukumbuka, sema nimewahi kuishi bwana. Sasa sema niko wapi? Baadaye unaungana na kila alichosema Paulo, akasema tulikuwa wafu. Tulikuwa wafu. Unajua mfu unaweza ukamfanya chochote. Mfu unaweza ukamfanya chochote. Kuna roho. Kuna roho inayokufanya chochote. Mwanamke huyo hivyo ulivyoambiwa sivyo alivyo. Mweupe ni mzuri, sivyo alivyo. Sio mzuri, utamkuta.
Sivyo alivyo. Mwenye mwanya mzuri, sivyo alivyo, sivyo alivyo, sivyo, sivyo, sivyo alivyo, sio mzuri. Amen. Na mimi nisingetaka mpaka uje ufikemo. Hapana. Utasoma tu vitabu kama hivi, ambayo wengine wameyachukua yale maelezo mbalimbali, wameyaingiza kwenye maisha, wameona yanavyozaa matunda hayo, wameamua kuyaweka kwenye kumbukumbu inayodumu muda mrefu. Ni kumbukumbu isiyo na mvuto. Haishawishi kununua, hata ukinunua haishawishi kusoma, hata ukisoma haishawishi kuelewa. Lakini ni kitu tu ambacho kina nguvu kuliko vyote tunavyovielewa. Yaani kitabu hata usiposoma kakiweke tu. Alimada mutakuwa unasoma ili kasha hili. Ili kasha inao uwezo wa kuivuta roho iliyomo mote, iliyo ndani humu mote, na ikawa inaumbika kwenye maisha yako. Na utajikuta kuna vitu vimetokea kwenye maisha yako, hujawahi kusoma hicho kitabu, utakapokuja kufunua unakuta kiliandikwa kwenye hicho kitabu. Kiliandikwaje? Ile kasha uliokuwa unaliona lile kasha na picha hii, maandishi haya mwanzo haya yanakuwa na nguvu ya kukiunda na kukiumba kitu kilicho ndani ya kitabu, kwa sababu jasho, maumivu yanayotumika kuandaa hicho kitabu, kupitia, kukihariri, kukisahihisha, ile ndio inayookoa, ndio inayosema na mtu. Taabu ile ndio roho. Kwa hiyo katika kuelezea kote atakuelezea, mimi nitarudi tena kuelezea wakati mwingine na mambo mengine ya ndani miongoni mwa watakayoelezea, lakini amekuwa wazi kwamba kipande kikubwa kitabu hiki kimepata usaidizi mkubwa wa vitabu vingi nilivyoandika na mahubiri mengi, na vitabu hivyo kaviandika hapa nyuma na huku mwishoni kaweka picha yangu na kuweka wazi kwamba imekuwa sababu ya uandishi wa kitabu hiki. Yani pengine mtu huyu vitabu vyake, mahubiri yake, hakuna shida yoyote kutumia uhusiano tulio nao kuaminisha watu juu ya uhakika wanachokifanya. Bwana asifiwe. Mimi kwangu sio fahari. Yaani mimi kwangu sio fahari kujulikana, kutajwa tajwa, wazazi kwa sababu ya wazazi. Yaani kwangu hiyo sio moja ya kitu ambacho nina shida nayo. Yaani hainisaidii chochote, zaidi inanivuruga. Yaani inanivuruga, lakini tunakubaliana nayo kwa sababu tumekuwa daraja. Huwezi ukakataa kulitaja daraja la Mungu wakati kweli umevuka. Amen. Huwezi ukakosa kulitaja daraja la Mungu ambalo tayari umevuka kwenye daraja hilo. Utasema tu kabisa daraja lenyewe halitaki lijulikane, halitaki lionekane, lakini nimevuka kwenye daraja la Mungu. Amen. Karibu Albert, karibu toe maelezo mawili matatu kuhusiana na
Haleluya.
Haturudi na mbuzi, haturudi na mbuzi.
Haleluya. Amen. Nitatumia dakika chache kutokana na muda kuwa umeshaenda. Nataka niongee tu vitu vichache kuhusu hiki kitabu. Kwanza, moja ni mimi mwenyewe ambavyo nilikuja hapa kanisani. Kitu cha kwanza nilichokuwa nataka kusaidika, nimeeleza maeneo mengi kwamba Nilifika hapa nilikuta wanahubiri magonjwa, kupona na vitu vingine vingi sana. Mimi nilikuwa sina shida ya kupona ugonjwa wote zaidi ya kuacha kujizini tu. Kwa hiyo sikuwa na shida na ugonjwa wa kuumwa kama magonjwa mengine. Kwangu mimi niliona ni tatizo kubwa kuliko matatizo makubwa. Na baada ya kusaidika nilifikiri sadaka yangu nzuri kwa Mungu ni kuwa sababu ya wengine kusaidika pia. Ulizaa matunda gani? Kwa sababu kama tunasema semitela na uwezo kubeba kuvuta matela mengi, we peke yako tu bila matela umeshindwa kujivuta, itakuwaje basi ukiwa na matela? Kwa hiyo kinakuwa ni kitendawili kigumu sana. Jina Bwana libarikiwe. Yako mazingira mengi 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 sana ambayo unakuta sasa hivi kama mtu ni kuoa au kuolewa ni kwa sababu tu ya tamaduni ambazo wazazi wake au ukoo wake ulishazoea. Ukifika miaka fulani lazima uolewe, ukifika miaka fulani lazima uoe. Lakini sio kweli. Jina Bwana libarikiwe. Ni vema tungerudi kwenye Biblia na tuone kwamba sababu ya watu kwenye Biblia kuoa ilikuwa ni nini. Lakini jambo la pili pia ni vigezo ambavyo watu huwa wanaviangalia kwenye kuoa: sura, umbile. Mimi kiukweli toka niko mdogo, ni kweli katika ushuhuda wangu na katika kupita pita nishawahi kuzini mara moja, lakini yalikuwa ni mazingira ambayo walinipushi sana kuniambia kuzini kuna raha. Baada ya kuzini na kuona kuwa hakuna raha, niliapa kwamba sitakuja kuzini na binti tena, labda mpaka nioe. Lakini swali langu lilikuwa ni kwamba mimi toka nizaliwe sijawahi juaga wanachosema umbo namba 8 ni kitu gani. Yaani pamoja na kwamba niliwahi kuwa mpagani, lakini umbo namba 8 nilikuwa sijaielewa ni kitu gani mpaka leo hii. Yani mtu akiniambia najiuliza namba 8, watu wote si tunakuwa tumenyoka hivi, inakuwaje tena mtu anakuwa namba 8? Lakini all in all ni kwamba nilichokuwa najaribu kusema ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo nakuta watu tunaweza kuwa tuko kwenye wokovu, lakini pamoja na kuwa kwenye wokovu hatutangulizi kama kuokoka au kumbeba Mungu au kubeba wokovu au kumaanisha kwenye wokovu kama ni kriteria ya muhimu kwenye maisha yako. Tunatanguliza vitu vya maisha haya. Kwa hiyo kitabu hiki pia, kwa kuwa nimeandika toka mtu aliyeumbwa aliumbwa hana tamaa ya zinaa kabisa, nimeandika pia mazingira mbalimbali ambayo huwa tunaharibika, kuanzia shule, marafiki, hizi sinema, sijui vipindi mbalimbali. Unaweza ukawa ni kweli hauna tamaa, lakini una watoto ambao tunaishi kwenye dunia iliyoharibika na wanachokiita utandiko mmoja. Paulo alikuwa mmoja, wote tunatamani mambo mengi aliyofanya. Jina Bwana libarikiwe. Basi tunategemea wote atakayesema heri wawili mfanye mara mbili ya Paulo. Jina Bwana libarikiwe. Kijumla nimetaka tu kwamba moja, tuwe wadeni wa kusudi lile ambalo Kristo ametuumbia kwalo, kwa sababu ndani nimeandika pia mwanadamu ye mwenyewe ana thamani au ana heshima au ana uzito hata asipoa au hata asipokuwa na mtoto. Alafu mwanadamu pia amekamilika vile alivyo, amekamilika na anaweza akafanya vitu vyote. Ndio maana tunaona kina Yesu, kina Elia, kina Musa. Musa alioa, kina Yesu, kina Elia, kina Elisha na wengine wengi tu ambao kwenye Biblia waliandikwa. Lakini pia humu ndani nimeandika kusudi la mwanamke kuumbwa. Amen. Na kwa sehemu na karatasi kama 2-3 hivi nimemwelezea mama kwamba mwanamke hakuumbwa chombo cha zinaa. Yaani mwanamke ambaye atakuwa tu yeye ni kama chombo cha zinaa lazima atadharaulika sana. Kwa sababu yani huyu mume wake atakuwa ashamchukulia ni kama hawezi kuishi bila yeye kuwepo. Wakati alivyoumbwa awe msaidizi. Ukishasikia mtu msaidizi, manake huyu mtu anayoyafanya yote huyu msaidizi anayajua, ili kwamba huyu anayeyafanya akilemewa ndo huyu msaidizi atafanya. Huwezi ukasaidia kitu ambacho ukijui. Yaani huwezi ukasaidia, nasaidia kushona wakati hujui kushona. Jina Bwana libarikiwe. Kwa nini nimeandika hayo? Nimeandika hayo ili kwamba hata kwa upande wote, yani hapo ni pande zote.
Upande wa mwanamke awe anajua yeye hajaumbwa awe chombo cha zinaa. Halafu pili, awe anafahamu kwamba yeye hata asipoolewa bado anaweza akawa mzito. Lakini upande wa wanaume pia asiwe anamtazama mwanamke kana kwamba ni chombo cha zinaa. Jina Bwana libarikiwe. Yaani awe anafahamu kwa nini aliumbwa. Yesu asifiwe. Kwa nini aliumbwa na alikuwa na kusudi gani? Mimi kwa upande wangu nachoweza nikakisema ni kwamba kwa sheria yangu mimi, yani mimi kama mimi ninayeongea, sheria yangu mimi hapa ingekuwa hata kama mtu ameoa, hata kama wangesema mtu anaoa afu wanakataza kuzini, mimi bado maana ya Biblia ilichomaanisha ndoa ingebaki pale pale. Kwa sababu ndoa ilimaanisha awe msaidizi. Pale ukisoma kwenye Mwanzo hakuna mahali ni kweli Mungu aliruhusu zaeni mkaongezeke. Kwenye kitabu nimeandika Mungu hakutaja njia ya kuzaa na kuongezeka. Lakini kwa kuwa mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, huenda njia huyu mwanadamu kuzaa na kuongezeka ingekuwa ni kama njia ambayo Mungu alimuumba mwanadamu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Lazima tujiulize sana maswali. Mungu aliporuhusu zaeni mkaongezeke ni Mwanzo 1. Panapotajwa kwamba Adamu akamjua Hawa ni Mwanzo 4 baada ya Adamu kufanya makosa. Kuanzia Mwanzo 1 hadi Mwanzo 4 haijaandikwa Adamu akamjua Hawa. Mtoto wa kwanza Adamu anatajwa kwenye Mwanzo 4. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoka Mwanzo 1 hadi Mwanzo 4 ilipita miaka mingapi hatujui. Ila inachoonyesha Adamu hakuwahi kumjua Hawa kwa huo muda. Tafsiri yake ni kwamba kile ambacho Adamu aliambiwa huyu awe msaidizi, kwa ule muda ndo alikuwa msaidizi. Masuala ya Adamu kumjua Hawa yalianzia kwenye Mwanzo 4 baada ya kutenda makosa, na kufanya makosa kulisababisha macho yao waanze kutazama kama wanyama, yani utukufu wa Mungu au kutazama mambo kama Mungu kuondoke, waanze kutazama mambo kama wanyama. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu kabisa, naamini kwamba mwanadamu original yeye anaweza akaishi miaka infinity, kwa sababu kuna vitu vingine. Niseme tu jambo hili japo linaweza likawa gumu. Nafahamu hapa katikati yetu tuna wanandoa, sizungumzii chochote, ila nazungumzia hivi. Kwa mfano, huwa tuna wanajeshi wa kawaida tu JWTZ na wengineo. Amen. Huwa wanaweza wakaenda operation za kivita Sudan na kwingineko. Kama wewe umechukulia kuzini kuwa ni sehemu yako ya maisha, inakuwaje kama mume wako mwanajeshi ameenda operation Sudan miaka 5? Wewe utaishije hiyo miaka 5 bila kuwa na mchepuko? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia yako mazingira mengine mengi mengi mengi. Akina Petro alikuwa na familia toka wameambatana na Yesu ile miaka 3 yote, usikii Petro alienda kutazama familia yake au alienda kumtembelea mke au watoto wake. Sehemu moja tu nasikia Petro alienda kwa mama mkwe wake. Petro alikuwa anaumwa, walimwombea basi. Hausikii Petro alienda na Yesu kutazama familia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine vingi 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 sana nimeviandika kwenye kitabu. Ikiwa utakipenda basi utakinunua, lakini nilipenda nimshukuru Mungu kwa sababu ya namna ambayo naendelea nayo katika imani, na nitoe sadaka shukrani kabla sianza kukiuza. Wengi wamekiulizia mitandaoni, lakini wakati mwingine si kana kwamba ukinunua ni lazima uwe na tamaa. Ndio maana nimekwambia humu ndani kuna maelezo pia ya kulea watoto na mazingira ambayo wanaharibika. So haiweki kigezo kwamba ukinunua utaonekana kana kwamba nitakuwa na tamaa. No, vitu huwa maarifa tunayapata tu hata kama hayana matumizi wakati huo. Na mimi sikipigii debe kwa kuwa nimekwambia tayari mitandaoni watu wanakiulizia. Mimi hapa wala hata sikupita kukipigia debe, nilipita tu kutoa sadaka ya shukrani na kueleza maendeleo yangu katika Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo humu ndani kuna vitu vingine vingi vingi vingi. Kitabu kina kurasa kama 120 na hivi. Kinaendana ukubwa kama kitabu cha uzima wa milele. Hivi vingine ni vidogo. Simaanishi, naomba tuelewane tu kitu kimoja. Mimi huwa na jambo moja kwenye akili na ufahamu wangu. Amen. Ambalo siku zote nitatamani watu wote, na huwa liko hivyo kwenye moyo wangu. Siongei tu kwa kuwa niko mbele ya baba au niko mbele ya kanisa, huwa liko hivyo. Huwa naamini hivi, ni kweli katika imani baba ametulea. Amen. Lakini kutulea ni kweli inawezekana Yesu alisema kwamba niamini mimi, mambo niyafanyayo atafanya hata zaidi ya haya. Inawezekana yeyote kati yetu anaweza akatumia vizuri hiyo elimu na akapiga hatua kubwa. Amen. Lakini kwa mfano kuwa mtu mzima, kuzaa watoto hakuepushi babako mzazi kuwa ni baba. Amen. Kwa hiyo kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kukufanya upige hatua au aidha ujulikane, uonekane kama umfanye kitu kama kana kwamba cha ajabu, hakuondoi baba yako kuwa baba yako. Amen. Huwa na mazingira mengi sana, hata kwenye klipu zangu za YouTube sionagi haya kutaja baba yangu Mbarikiwa, kwa sababu anasema hata kama nisipotaja bado ndani ya moyo wangu ninachokijua ni kwamba hatua yoyote nitakayofika huyu atabakia kwa baba. Na zaidi ya hayo, huwa nafahamu kwamba hata upige hatua kubwa yoyote, ikiwa mtu aliyekusaidia hautamthamini.
Tamani taarifa. Yaani kuna vitu vilielezewa kichwani mwako kwamba ni vizuri, ufahamu wako ulishavijua, hata zipigwe kelele ya aina gani hapa kwamba hicho kitu si hivyo, kama kilivyojengwa taratibu ndivyo kitabomolewa kwa nguvu kubwa. Kiujumla, kitabu hata kama unasema huna tamaa, bado kinakuimarisha ili isije ikarudi. Hata ukisema sina tamaa, mmeongeza sana spika za pembeni, za katikati hazina nani, kwa hiyo sauti na koroma tu. Hata kama mtasema yani haya tufanye, we una tamaa, asante. Asante, huna. Ila sasa unaweza ukawa na kitabu ili kifunge sasa na kufuri, kifunge na kufuri kule tamaa inakotokea. Bado sauti za spika za pembeni kubwa kuliko hizi, muongeze hizi, mpunguze hizo. Amen. Basi nia yako, kazi yako nyingine ni kufunga kufuri kule tamaa inakopita, inakotokea kule, ifunge. Hiki kitabu kitakusaidia kufunga makufuri mengi mengi. Basi miaka mingi utakuwa unaishi haujui ulimwengu. Kwa asili kulala na mwanamke aina yoyote sio dhambi. Kuzini na mwanamke wa aina yoyote, nieleweke. Kuzini na mwanamke wa aina yoyote. Walizaa na nani? Lutu alipookoka kwenye ule moto akaenda mahali kwingine, alienda kuzaa na nani? Aliingia jehanamu milele na milele. Alafu walimnywesha, sio tu walizini nao, walimtendesha dhambi nyingine. Hivyo utakosa thamani na maana mbele ya huyo uliyezini naye huyo, kwa sababu kwa yote utakayokuwa unafanya, jicho lako likiangukia pale, utawasema mimi kwa yule mbwa, na yeye ndo anavyoniona. Na yeye akikuona anasema ongeaga, ila wewe. Kuna watu wanakusikiliza hivi wanakujua. Sasa piga hesabu hao wawe watatu, wanne, watano, sita, unapojiona hufai. Unajiona hufai. Kama si zinaa ya moja kwa moja, hata baada ya kuokoka hapa, vile tu ambavyo kichwa Kichwa kinaona, lakini haiwezekani kwamba usiona, yani hata huyo asiye anakusumbua kichwa kwa, hata kama huyo yule sawa, huyu asiye anakusumbua kichwa kama huyo. Duniani kuna vitu vimetofautiana. Vitu vimetofautiana. Unajua yasingekuwa yule sawa. Wa kanisani yule hata kwa gauni ile inalovaa unasema basi sijaribiwi. Huyu hapa sasa ona shida. Kwa kweli tu Mungu atushike. Mungu atushike. Duniani tunayo dhiki. Duniani kuna majaribu, yani hata kwamba tutaendelea tu mpaka mwisho uje umeokoka hivi hivi. Sijui kama Yesu hajaja haraka, sijui, ila kazi ngumu. Hayo mawazo tu ni moja ya mawazo yanayokufanya uwe mnyonge kwa mengi, alimadamu hilo eneo hujavuka. Kwa sababu hata ukisimama hapa zikiangukia sura kwa aina hiyo ya watu, zikiangukia hivi, Mungu yupo. Daraja ataleta, atafanya daraja, atafanya daraja atafanya, lakini shida hizi zingine hizi sijui zitakakopitia kweli lisio tatizo. Wewe namwangaliaga baba, namwangaliaga. Wanajaribu na izumu sura yake, anasema mimi mwanamke sio jaribu, anajaribu kuzoom na angalia hivi ipo ile kichwani kwenye sura yake pale ipo na zoom. Sawa, mimi hapana, kuna mahali moyo unashtuka. Sasa maana yangu kusema yote, kitabu hiki kitapunguza hiyo shida. Naambia hivi, mimi nazungumzia kitabu sijasoma. Umeelewa? Nazungumzia kitabu sijasoma, nimesoma maeneo machache sana. Ila aliyeandika, hata singeongea haya aliyoyaongea hapa, aliyeandika, najua ana roho ya ukombozi wa fikra. Kuna kitu kikubwa kimeundwa kwenye maisha yake, kikubwa sana. Na mimi Albert, kwambie tu kwa neno la Mungu, usioe haraka. Usioe haraka kwa sababu zozote. Naongea hivi kwa sababu kutakuwa na watu wengi watakuja kushauri kwa habari ya ufanikishaji wa mambo fulani, na utajikuta ni kama wanajaribu ufanikishe vitu fulani. Yaani wewe ukiwa peke yako utafanya jambo kubwa kuliko utakapooa. Wewe ukiwa peke yako utakuwa salama sana kichwani kuliko utakapooa. Sikutuishi mzigo mzito kama nilivyoambia mtu wa Mungu hapa kwamba tusubiri miaka 3 sasa kuja kuolewa, kuja kuniambia nataka kuolewa, tusubiri 3. Huyu nilikuwa namtwika gunia la misumari. Yaani wewe ni kama nakupa bigiji, hebu jitafune ninaposubiri ugali. Hebu lamba pipi hizi ninaposubiri ugali. Usioe haraka. Usioe haraka kwa sababu zozote. Naongea, narudia, nasisitiza. Kuna watu watakushauri. Kuna watu wataongea, watasema sijui itakuwa kazi ngumu kulea kanisa. Wewe lea wale tu watakaochukuliana na hali ulio nayo. Hautalea kanisa la malaya wengi, lakini utalea ya watu ambao fahamu zao zitakuwa ngumu sana. Kwa sababu Ile hali tu watakayokuwa wanakutega mitego, wanakuta we hata kujui ulikuwa unategwa hujui. Kwa sababu Herbert, si kuna mabinti hapa? Si wamtega wanawake, wanaume? Katege na pale. Kamata. Yaani mwanamke, kuna mwanamke unategaga nini? Wanaume. Una sura ya kutega, una meno ya kutega, una umbo la kutega. Shika. Kuna mtu mmoja aliwahi kutoa hoja akasema, naona kuna wanawake wanakuwa karibu na Herbert watamwangusha. Nikasema hebu shughulika na jambo lingine. Niwaambia shughulika na jambo lingine, au wasimtege tu kwa kuongea naye, wamrukie na mwilini. Herbert, shughulika na jambo lingine. Atajua tu ni nzi kamgusa. Amen. Wakati ule ambao utakuwa katika ulimwengu na hali hiyo, utakuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya makubwa sana. Aliyekufanya hivyo, aliyekuumba ukiwa, aliyekuumba hivyo. Ndio maana unasema ulizini na mwanamke, hujaokoka, haukuona faida, bado haujaokoka. Basi ujue mchakato wa aliyekuokoa na kuunda roho yako kuwa tu imejiviringa fulani hivi. Aliunda hiyo roho ukingali mbali sana. Kwa hiyo si mafundisho tu yaliyounda kuondoa tamaa ya zinaa, ni yeye aliyekuita, aliyekuokoa tokea mbali. Kwa hiyo utakutana na washauri kuanzia tu hapa, na moja njia ya kukushauri, wataanza kama kukuhurumia. Ona mabinti wanakukaribia, waambie waache tu, waache, nitajua jinsi ya kushughulika nao. Watakuharibu, wanasema hamna. Hata kama ikifika mara yani si kwa sababu kuna watu wengine hata atakapoanza kuharibika utamjua kwamba kwa hapa kazidiwa, hapa kaharibika. Kwa hiyo ni wasii kwa neno la Mungu, kwa jina la Bwana. Kama mnanunua vitabu vya mchungaji, basi wewe nunua tu hiki, kiweke kama sehemu ya vitabu vya mchungaji. Na naona kina msaada sana kwa vizazi vyenu na watu wenu na jamaa zenu, kina msaada sana. Yaliyoandikwa humu ndani yana msaada sana. Imarisha vijana wote kupitia kitabu hiki. Sio kanisa hili tunazuia kuoa au kuolewa. Na katika makongamano yote tunasemaga msiangalie nani umuoe nani hatujaja kuangalia kuoa ili tu na waruhusu. Ila uwe umefika wakati wa kuoa. Kuolewa utaandika fomu. Wewe wa kuolewa unasubiri kudra za Mungu. Wewe inua macho tumwelekee Mungu, yeye ndo atajua. Na wewe utakuwa unaangalia kwenye kongamano pengine nani? Mwanaume utakayemtega atakusumbua. Mwanaume utakayemlembulia macho atakusumbua. Vinginevyo, yani unapomlembulia binti mwanamke, unapomlembulia mwanaume Macho sio wa kukuoa. Yaani wewe jue ujue pistoni zimechanganya kichwani. Yaani wewe shida yako ni zinaa. Huyo unayemlembulia mwanamke, naongea na binti, huyo unayemlembulia akikwambia kesho tukazini, mnazini. Jioni ya leo tukazini, mnazini. Kwa sababu huwezi ukaolewa kwa kuona anayeweza kukuoa. Utamwona atakapokuja. Wewe subiri tu kura za Mungu. Umemwona nani? Zawadi. Atakuja aliyepinda sura. Na ukikataa huyo, imetoka hiyo. Kuna watu, kuna mabinti nishawahi kuwaona mioyoni mwao wanapiga hesabu, mimi atakuwa yule, atakuwa yule. Mimi ndo niliye katikati hapa. Kwenda upande wa pili nikakuta huyu hana ndoto hiyo. Hana ndoto, yeye ameshaona chato. Wanasema unapigiwa hesabu wewe mtumishi. Unajaribu hata kumwa wewe nani? Mbona hapa wapo tu wengi hamna chato. Wacha tumemwonaje? Nilimwona kwenye picha, kwenye kongamano. Si mara moja tu ile. Chato ile nimeona chato. Nasema sasa mtumishi naye muona hapa macho yote yako huku sijui. Mwisho wa siku unasema kwa we mwanamke, wewe inua tu macho kwa Mungu. Lakini kijana ambaye unaweza ukawa umefika wakati wa kuoa, una mipango yako yote yote. Ngoja niongee, naongea neno gumu, kama nimeanguka sana. Maisha yako yako vizuri, umeshafikia wakati unataka kuoa kweli. Fomu ziko hapa hapa. Yaani kwenye kongamano hili hili Jumapili. Jumapili tunavyo pie pie pie. Usiku tu Jumapili, usiandike sasa hivi, utavuruga vichwa vya watu. Tumemaliza tu Jumapili pie pie pie. Jumapili basi unaangalia kuliko rahisi, kwa Rune au kwa Robert. Sema mtumishi, na hapa haturuhusu kutongoza mwenyewe. Hapo unaandika CV zako na maisha yako. Kuna maswali ya mumuru utayajaza. Hata kama hujawahi kuiona, waambie wakurushie kwenye WhatsApp uisome, au umuone Robert. Mimi nataka nisome tu. Yeah, sina shida naye sana. We soma yale unatakiwa uyajaze, na ukidanganya moja likaja kubainika, hata kama ulitoa mahali itavunjwa. Tunaanza moja. Ni hapa miezi mitatu. Wa message hawana lolote kutoka hapa. Miezi mitatu mbele. Na naamini kwenye miezi hiyo mitatu watajiongeza na watarupila. Yaani watafika mahala watakufa moyo kabisa. Kwamba kwa hapa mimi nitakuwa tu mke wa Yesu. Nitaoa kanisa tu. Yesu asifiwe. Mungu awasaidie sana. Kesho utaanza ibada saa 8. Natoa nafasi kwa wazururaji. Natoa nafasi kwa wazururaji wanaotaka kujua Mbeya, wanaotaka kufanyaje, wanataka kufanyaje. Wewe nenda kaone hicho unachoona.
Kaone hicho unachoona. Ila sidhani kama ukienda daraja la Mungu utawahi. Kama utawahi, yani iwe umeondoka saa ondoke saa asubuhi sana, saa 12, saa 11, wahi sana, ili na mkiwa wengi, kama dereva atakuwa hapa hapa na harusi, mnaweza mkachukua gari, kama mnaweza mkaijaza mafuta kafika. Sijajua wanachaji shilingi ngapi kule kwa sasa, hususan kwa wageni watupu lazima itakuwa fedha kubwa, sababu na wenyewe ishajua sasa ni ulaji. Ni 10,000 kwa mtu. Kwa hiyo ujue sio jambo dogo kuona jiwe. Siku ile sisi tulikuwa tunamkuta mwenyeji yule kijana natufahamu. Wamebadilisha ni kwa risiti, si ndio? Linaonekana, lakini sasa utakuwa huja enjoy. Ukisimama ng'ambo penye viewpoint pale linaonekana tu lile pale chini, lakini hauta enjoy kwa sababu hiyo 10,000 nadhani unaona hiyo lile jiwe pale, afu naenda kuona kijungu. Ila kwa mimi, hata nikiwa mimi inaniuma. Kwa sababu wakati wote nilioenda kule sikuwahi kuona la ajabu. Pengine jiwe la Mungu, daraja la Mungu kidogo lakini ninachojua tu ni uumbaji wa Mungu na maajabu yake. Kwa hiyo sikuwahi kuona cha ajabu. Ndanyera. Okay, kwa hiyo bado tutaanza saa 8. Lakini kwa wewe ambaye yani ulijia ibada tu, usiende kokote. Katika moja ya kitu kiepuke, jiepushe sana kupata rafiki kirahisi. Jiepushe. Yaani na watu wakujue. Yaani na walioko hapa wao wanakujua. Hawezi mtu akakupata wewe ukawa rafiki yake kirahisi. Kwa isiwe tu umefika hapa basi kuna mtu umeelewana naye, twende naye Mwanjelwa, twende naye Kabwe, twende, atakuumiza. Hebu njoo na picha uliokuja nayo. Picha uliokuja nayo, umekuja kuhakikisha unatoka na mtazamo wa kimungu tu kwenda kukabili, kuyabadilisha, kuyafanya mambo kadha wa kadha kwenye maisha yako. Huo mtazamo wa kimungu. Sido hauko, Mwanjelwa hauko, Mabatini, Sokomatola, Uyole hauko. Kwa hiyo wewe rafiki yako liwe kanisa. Kukicha asubuhi, usiku, chukua Biblia, soma, kaa mahali, omba, soma, omba Biblia, soma Biblia, omba, soma Biblia, omba, omba mpaka muda unafika wa kwanza ibada ikukute unaomba. Utakuwa kero kwa wengi utakapokuwa unaomba, utakuwa kero hawa wa Pentekoste hawa, utakuwa kero yani kuna mahali utaacha kuomba kwa sababu ya vijicho tu wanavyokuangalia, ndio unaomba. Hey. Hujui unapigisha kelele. Sasa hivi ni muda ambao hata hatusikilizani. Unasikilizana na nani? Hatusikilizani kwa sababu ya kelele. Hilo ndo nikuandae, utakuwa kero, lakini hili ndo eneo linaloruhusu uwakere sana. Hapa na wewe ndo maeneo yako ya kujidai.
Utaona tu wanavyokuangalia, sio tu unavyoomba, hata ukitoka mkipishana nao ni kama hataki kuongelesha mengi, lakini unakuta umemkera. Isikusumbue. Na wewe hili ndo eneo lako ambalo ni eneo la kujidai. Yesu asifiwe. Baada ya kesho basi ukombe itakuwa ingawa Jumanne nimetaka tusiahirishe kesi kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, nimetaka wote mkapate, wote mlio tayari, mlio na uwezo, mkapate uzoefu kuhusu mahakama inavyoonekana na ilivyolivyo, ili utakapokuwa unaelezewa kuhusu mahakama kiwe ni kitu unachokijua. Yaani unapoelezewa kuhusu, kwa sababu kuna watu wengine nje na hapo hamtakuja kwenda mahakamani. Na usipokwenda, utakapokuja kwenda peke yako utaenda na pressure kubwa. Utakapokuja kwenda kwa sababu ya majukumu ya neno la Mungu, utakuja kwenda kwa pressure kubwa na changamoto kubwa. Kwa ni vema yale mazingira ukayazoee. Ukiyazoea utakapokwenda kwa sababu zozote. Kwa mfano tulipokuwa naenda sema, yani pale simu zimwe isipokee, sifanyeje? Lakini kumbe eneo lile ukishakaa pale simu ikiwa silent unatoka nayo nje, sijajua mnaokaa pale kama kuna wanaopokeaga pale pale. Pale wanaongea, si ndio? Pengine ukishaenda kule ambako ni wanahitaji chemba, kule ndiko ambako huruhusiwi simu iite. Yaani hata kama ikiita iwe silent mfukoni. Amen. Sasa hofu za hapa na pale zinaweza zikakutoka ikiwa utakuwa ulishayaona mazingira husika. Ingawa kupiga picha Ibrahimu, piga picha hata kama wananiogopa mimi, lakini usipige mpaka niwepo eneo hilo. Ukipiga piga tu wanaweza akaanzia hapo. Mimi wanachoogopa kwamba huyu tukimshika kwa kesi ambayo sio kesi ataturusha hewani. Ataturusha hewani kwamba wanamshika kwa kosa hili. Na brother, usije ukalipa kwa sababu zozote, usije ukalipa mabanda yale kodi yake yote. Yaani hata kama itatokea kama ulipe ni nyumba moja ile, na utalipa kuanzia sasa, kwa sababu yaani mabanda tu kwamba sisi mliyaona wakati wote. Kama mmeyaona kuwa ni nyumba leo, hamjawahi kutudai. Kama mnaona ni nyumba leo, basi tulipe hiyo ya mwezi huu. La sivyo akakushtaki popote. Huyo mtendaji akushtaki popote. Hiyo naenda kusimama mimi. Hiyo naenda atakushtaki wewe kwa sababu hanitaki mimi. Naenda kusimama mimi, asema yale mabanda mimi ndio mwenye nayo. Mimi ndio naelea hawa vijana 1 2 3 kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo huyu anachonitafutia nataka akipate. Kwa kushtaki, mwacha kushtaki wewe. Kokote anakupeleka mahakamani, mwacha kushtaki akupeleke. Akichukua askari nenda tu, wewe utaenda kuja. Kama kulipa amesema unalipa. Hiyo moja utalipa, risiti utaleta. Mimi naitumia hiyo risiti kuandika barua fulani ambazo zitajieleza. Wasipochukua hatua nitakuja kuzisoma hizo barua hadharani. Kwamba haya ndio mambo ambayo tunajaribu kuandikia barua, mfanye chochote. Mwisho wa siku watu wataendelea kuumia, watu wajue kuna watu tunaolalamika wote sio nyumbu. Wote sio nyumbu kwamba nakamatwa mmoja mmoja, wenzake wanaendelea kucheza tu. Wanakula nyasha, nasema si tumepona.
Simba kisha shiba anaanza kufukuza, anakamata mwingine wale wa mbele. Hii Tanzania sio ya CCM wala sio ya serikali. Tanzania ni yetu wote. Mimi nimekwambia hakuna mwenye haki ya kuumiza, kunyanyasa, kukandamiza watu wengine. Sasa wewe mtendaji wanamsifu sana, wanasema amejipanga. Wanasema afanyaje? Mimi sijajipanga, ila ataumia. Yaani awe na uhakika serikali yote iko na yeye, ataumia. Ataumia. Najua niandike barua kwa mkurugenzi, niandike barua kwa mkuu wa mkoa, hatajibu. Ila nitaandika mambo ambayo tasema vikao vyote vile. Msipojibu chochote, msipofanya chochote, hii itabaki kuwa kumbukumbu ya serikali yenu ilivyosimama kuumiza watu. Itakuja kuwa kumbukumbu. Na nikisema serikali na kutaja wewe uliyekuwa kwenye nafasi hiyo wakati huu, utakumbukwa. Na sio utakumbukwa tu. Kuna wakati hawa zama hupita. Kuna wakati watakuja kusako hawa Cyprian Musiba akasome. Hawa wanaoendesha mambo hivi. Ndio maana unaona sasa hivi umeme wa alhamdulillah toka asubuhi mpaka jioni upo. Ni kwa sababu tunaongea. Tusingeongea wasingeruhusu hayo mambo. Kusikia wanasikia. Na tungetamani wasikie, wala sio hayo tu ambayo mpaka yaje yatokee. Tunatamani wasikie. Kwa hiyo waache. Huyu mtendaji nimejaribu kutafuta suluhu naye kwamba ndugu wewe hayo achana nayo. Tuache hayo yanyo, tuache. Anasema mimi kweli sina shida kwa kweli. Sina shida. Anasema wewe ndugu unaonekana una visasi, unatafuta sana kwenye maeneo na matukio fulani, timize mambo fulani. Na hapana, sasa yameisha, hakuna shida. Baada hapo anaanza kusema taasisi kanisa inatakiwa lilipe 50. Mimi nitamlipa, ila nitahakikisha makanisa yote yanalipa. Anionyeshe risiti za makanisa yote yanalipa. Kulipa 50,000 nitalipa, ila serikali itanywea maji kwenye karai. Hiyo serikali inayolipisha makanisa 50,000 kila mwezi takataka itanywea maji kwenye karai. Watakuja kuondolewa serikali hii kwa vitu vya kijinga sana. Waruhusu wajinga wajinga kama hawa. Unawapa maelekezo, tunaupiga mwingi. Watakuja kuondolewa kwa vitu vya kijinga sana. Kwa sababu majeshi hawa ni watu. Kule kule kwenye mawizara, baadhi ya watu wanaonyanyaswa, wanaoumizwa ni ndugu za watu, ni ndugu za mawaziri hao hao, ni ndugu za wasaidizi hao hao. Watakuja kuondolewa na vitu vya kijinga sana, vya kijinga. Wewe waache wajinga wajinga kama hao. Kwa hiyo brother, nikusihi tu, ukitenda wema sana, akwambia kodi ya taka ni 2,000 kwa nyumba ya kuanzia mwezi huu, lipa hiyo. Kama utaona hakuna sababu ya kubishana mengi, lipa hiyo 2,000 tu, sio kila chumba, sababu ile ni kaya moja. Lipa kaya moja. Nikisema kaya moja, kuanzia kwenye mabroko huko mpaka huko ni kaya hii, kwa sababu kaya haijalimiti iwe na vyumba vingapi. Sasa akafanya hilo anayotaka kufanya. Kama wabloko mnalipa au ikilipwa upande wote ndio imelipwa. Walipe 4,000 kwa sababu gani? Hezekia? Hapana.
Ndio. Maelezo yao kila chumba kinalipa 2000. Ehe. Kama wamepanga. Kama wamepanga. Haina shida. Ila ile hapo msilipe. Mtalipa nyumba moja. Mtalipa nyumba moja. Baada ya hapo wakushtaki. Wakishtaki nitaenda mimi. Nikienda nitasema nahisi kuna jambo mnatafuta. Hilo simfanye. Nahisi kuna jambo mnatafuta. Amen. Vinginevyo tutakapokwenda maelezo sio tu hapa kawaida, inabidi maelezo tuyapate kwa mkurugenzi na tuyaelezee sasa mitandaoni. Nitayaelezea kila chumba 2000. Nitaelezea hata wasiposikia, ila na nitawaambia serikali hii mtakuja kuondolewa kwa vitu vya kijinga. Kaeni chonjo. Mimi nachosema mpaka umeme upo wanasikia. Lakini tungepewa propaganda huu mpaka tukome. Sababu tumeshawahi kuishi huko nyakati za huko nyuma. Lakini tukieleza CCM madaraka asiwafanye muukane ubinadamu. Wakisikia ile kwenye vikao vyao wanasema jamani, haya mambo haya yatatuletea shida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza mahakamani ambalo nataka ufahamu, uwe na experience. Lakini jambo la pili, dunia sasa inasema haitambui kanisa na haitambui ibada. Kwa hiyo wanaweza wakaenda wadhamini kusema tunaomba udhuru mtu wetu haji, wanasema yuko wapi? Sababu ikitolewa yuko kanisani, inadhaniwa, inasadikika eti serikali na dunia hii haitambui shughuli ya ibada na kanisa kwamba ni shughuli miongoni mwa shughuli za maana. Kwa hiyo dhamana inaweza kasema umekiuka masharti ya dhamana, kwa utakuwa unatokea mahabusu. Na wakitoa sababu nyingine yoyote amesafiri, mimi najifichaga. Yaani mimi naweza nikaanza mambo sasa tumesafiri leo, tusionyeshe ibada kwenye mtandao, tusionyeshe kwenye Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo nikaona no, afadhali twende, tukifika tukiwepo tuko wote ndo tunaomba kuahirisha. Asubuhi, yani tukifika tumefika wote tumekaa, ndo anaenda mdhamini kwamba tuahirishe. Na nataka tuahirishe mpaka mwezi wa pili. Kwa sababu najua wenyewe watataka kuahirisha mpaka wa kwanza. Wa kwanza nataka niwaambie, wa kwanza ni mwezi wa kuombea serikali, wa kuwaombea nyie. Yaani ni mwezi wa kujiweka mbele za Mungu. Sasa tungetamani ahirisheni tu mpaka, kwa sababu kesi yenyewe na wenyewe wanaombea iendelee tu kuahirishwa mpaka Yesu atakapokuja. Ukiona kuna siku wataisoma serious, ujue nimewavuruga katika klipu. Kwa hiyo wamepewa maelekezo mengine kwamba mchukulieni hatua fulani. Lakini kwa sasa aliniambia kijana mmoja akasema, hii mnasoma tarehe ngapi? 22. Ya sasa hivi wataisukuma itaenda kwenye tarehe 10 na ngapi?
Wa 12, kwa sababu wanapiga pasi ndefu ili waisukume ikiwezekana ifika hata mwaka kesho kutwa, kwa kuwa tu wao wanasema sasa jamaa huyu tukiishia naye njiani kwa tulivyomsumbua hivi anaweza akatubadilisha kibao, mambo yakageuka. Kwa hiyo acha tufanye tumemshtaki. Amen. Na mengine mengi wanayowazawaza. Kwa hiyo baada ya haya niseme tu kwamba leo cha tuishie hapa. Tutaendelea na ibada siku ya kesho. Kumbuke kuwa sehemu ya mafanikio ya kongamano hili, uwepo wa chakula kiwe ni kitu ambacho unaweza umehusika, unakuwa umehusika. Hata kama ukuja na chochote, kuna kitu unaweza ukauza kule kwa sababu ya maelezo uliyosikia hapa. Wewe uza, itumwe, alafu uhusike. Jizoeze ukiwa nyumbani kwako, beba jukumu la ibada. Ukienda kwingine uwe sehemu ya mafanikio ya hiyo ibada. Kumbuka usafi, kumbuka kupunguza maneno. Kumbuka usafi, kumbuka kupunguza maneno. Simama, simama juu. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, tuko mahali hapa ili kujiuliza kwako, tunakosea wapi? Tunaharibu wapi? Tunashindwa wapi? Tunalegea wapi? E Mungu wa neema, E Mungu wa neema, E Mungu Mwokozi, tunaomba taa yako ya neema ikamulike kwenye mioyo yetu, kwenye miili yetu, kwenye maisha yetu. E Mungu, Mungu wa neema, E Mungu, Mungu wa neema, naomba sana uwepo wangu mahali hapa uweke alama ya kudumu ya milele ambayo katika siku zote nitakazoishi duniani, uwepo wangu kwenye kongamano hili iwe ni alama ya wazi itakayopelekea watu wote watakaonijua wakati wote watakuwa wakiona maana ya uwepo wangu kwenye kongamano hili. E Mungu wa neema, E Mungu wa neema, kusudi la kukusanyika kwetu, kukusanyika kwangu mahali hapa ni ili nione neema yako, pendo lako, rehema zako, nguvu zako, utukufu wako kuwa juu yangu. Naomba sana na kuomba sana na kusihi sana uwe juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funika kinywa changu, E Yesu, funika kinywa changu, funika macho yangu, funika moyo wangu, funika mawazo yangu, funika mwili wangu kwa damu yako Yesu, kwa utukufu wako Yesu. Funika maisha yangu, funika kabisa, funika mwenendo wangu kwa neno lako na kwa jina lako na kwa mkono wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tulia nikuombee. Mungu Roho Mtakatifu, Bwana wa milele, Mungu wa kweli, tuko hapa kwa neno lako, tuko hapa kwa mapenzi yako, tuko hapa kwa kuwa maandiko yako matakatifu yanasema tusiache kukusanyika ili kupata kuhimizana na kufundishana na kuonyana. E Mungu wa neema, tunaomba neema katika maonyo yetu, tunaomba neema katika mafundisho yetu, tunaomba neema katika mahimizo yote utakayotuhimiza kwa njia yoyote ya mtu yoyote aliye na ujumbe wako, aliye na maelekezo yako. Mungu wa neema, tunaomba uwe nasi, mkono wako uwe juu yetu, neema yako iwe juu yetu, kwa damu na kwa jina lako Yesu Kristo, amen.